Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu ambaye ametupa neema kubwa ya kuweza kukutana siku ya leo kwa ajili ya kuchangia meza ya Bwana katika siku ya Sabato yake takatifu. Ni neema kubwa, tubariki kwa pamoja, jina lake libarikiwe sana. Kwa majina mimi ni Nsabimana Patrice, ni mhuduma katika injili hii ya matengenezo, nikiwa kwenye kanisa la Kalonda, ni hapo nahesabiliwa kama mshiriki. Basi Mungu amekusudia kwamba leo tuweze kuwa nanyi katika utaratibu wa leo wa mafunzo ya meza ya Bwana, hata na kuchangia mkate hata na divai. Basi Baba Mtakatifu, sisi ni mbele zako ee Mwenyezi Mungu, tuna shukrani nyingi katika mioyo yetu, sababu tunapoona hewa inayotuzunguka ya usalama mdogo, kuona siku kumekucha kwa uzuri, hatuna habari mbaya ambayo imetupata hapa karibu. Ni neema kubwa kwa kuwa ulinzi wako umekuwa nasi. Ubarikiwe sana ee Mwenyezi Mungu. Tunakuja mbele ya uso wako, lakini sisi watakatifu tunajaa dhambi na makosa mbalimbali. Kila mmoja amejikwaa katika neno hili au lile. Utusafi kwa damu ya mwana wako, utukubalie, uturehemu. Utakaporudi hapa karibuni kwa ajili ya kanisa lako Bwana, tukipata neema kulaki angani na kupata uzima, tukushukuru ee Mwenyezi Mungu. Tunataka jifunza neno lako. Karibia uwe nasi kwa mafunzo, tuzungumzie mwenyewe. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko matakatifu, tuyatambue mapenzi yako Bwana. Na kwa kuwa tuna meza ya Bwana, tunataka tuchangie mkate na divai ambayo ni agizo lako Bwana. Wewe mwenyewe usimamie kipindi hiki, utufunze hata na kutupa mkate na divai. Takaporudi tumejengwa, kila mmoja amepata uhuisho, tutakushukuru ee Mwenyezi Mungu. Basi tuna mahitaji mengi, lakini unajua yale ambayo ni ya muhimu na yenyewe hatugusie, ambayo inatakiwa tuweze kubarikiwa. Hivyo wewe mwenyewe utajua nini inayotustahili, utukabidhi kupitia imani. Hivi tunaomba kupitia Yesu Mwokozi wetu, amen. Amen. Tunataka jifunza maana ya meza ya Bwana. Maana ya nini?
Ya meza ya Bwana.
Maana ya meza ya Bwana. Maandiko matakatifu yanatuonyesha kwamba meza ya Bwana ni agizo lake Mwenyezi Mungu. Mtume wake Mungu, Mtume Paulo, kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 11 fungu la 23 na 24. Unaposoma yale mafungu inaonekana wazi kwamba ni agizo, ni agizo au ni sheria yake. Imeandikwa hivi, mpendwa. Wakorintho wa kwanza 11 fungu la 23 na 24. Kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kuwa Bwana Yesu usiku ule alipotolewa alitwaa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana asifiwe. Paulo alipoandikia Wakristo wa Korinto, hata nasi pia kupitia nyaraka zake ambazo amezitumia kanisa, amesema kwamba usiku ule ambao Yesu alishikwa na kubambwa msalabani, usiku ule alitanguliza kitu ya kuwapa meza ya Bwana wanafunzi wake, au mkate na divai au na damu yake kwa mfano. Na Paulo amesema kwamba alitoa mkate akawapa, akatoa kikombe akawapa, baadaye akawaambia kwamba fanyeni hivi. Inaposema kwamba ni agizo, ni sababu ya ile tamko fanyeni hivi. Ina maana kwamba katika imani ya Kikristo kufanya hivi ni agizo, tutakuwa tumetimiza agizo Kutofanya hivi utakuwa umekosea agizo la Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa usiku ule ilikuwaje? Je, maana imesema sasa usiku ule, usiku ule. Nirudi tena usomi ni 23. Kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana nililowapa nanyi. Ina maana tukumbuke ya kwamba Paulo hakuishi pamoja na Kristo katika mwili kipindi kile alipohubiri habari njema. Yesu akachagua mitume, alafu kawapa kazi, wakatembea huku na huku wakihubiri habari njema. Paulo bado alikuwa hajapokea imani ya Kristo. Sasa lakini amesema kwamba alipokea kwa Bwana. Ina maana kwamba katika yale ambayo Yesu alimwagiza Paulo baada ya kumuita wakati alikuwa na jina la Saulo, wakati alimuita katika mafunzo, katika agizo alilompa, alimwambia pia kwamba tunataka kuwa Mkristo, tumenipokea sasa, mkiwa mnafanya hivi na popote utakapohubiri, ufikapo popote, kwa nawaambia kwamba wakuwe nafanya hivi. Ndiyo maana amesema kwamba Wakorintho, anasema nirudi tena usome msikie vizuri, sikilizeni. Hakuishi na Kristo katika kwa mwili katika kile kipindi cha Yesu katika dunia akitembea hapa na pale. Na anasema kwamba zingatieni, kwa maana mimi nilipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi. Na maana Yesu alimuongelesha akamfunulia kwamba katika mafunzo yake, katika kuelekeza kanisa, popote pale atakapofika asikose kuwaambia kufanya haya ambayo amesema kwamba ni alipokea kwake. Nini alipokea? Ya kuwa Bwana Yesu usiku ule aliyotolewa alitoa mkate. Katika mambo yenye Yesu alifunulia Paulo, alimfunulia pia kwamba usiku ule alipokuwa atatekwa alitoa mkate. Na maana Yesu alimwambia, na hili nalo huwa unaliambia kanisa wale unalifanya chini. Alitoa mkate naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni agizo la Bwana kufanya meza ya Bwana. Kuna wengine ambao mtakuta katika dunia hii ambao wanakuwa na Injili, lakini wanasema kwamba kula meza ya Bwana si lazima, wanapinga hata na ubatizo na mengine katika maagizo ya Mwenyezi Mungu. Lakini katika Agano Jipya wanaosema kwamba Agano Jipya ndio lenye kutegemea zaidi, lakini japokuwa na Agano la Kale yote ni sawa sawa, maana inajazana. Sasa yeye anasema kwamba katika mafundisho ya Agano Jipya, katika mafundisho ya Kikristo, katika imani ya Kristo lazima hiki desturi ya kuchangia mkate na damu vya Yesu, ya kula meza ya Bwana na agizo la Bwana ambalo Paulo ametuagiza kwamba alipewa na Mwenyezi Mungu. Sasa anasema ni usiku ndo Yesu alitoa mkate huo. Kitabu cha Mathayo 26 ilikuwaje? Mathayo 26 verse yake ya 16 toujours, 26 26 Matthieu imeandikwa namna gani? Nasema 26. Hebu turudi twende kwanza 17. Tutasotea verse tena baadaye. Imeandikwa, hata siku ya kwanza mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka? Ni 17 pale, 26 17 Mathieu. Wanafunzi walipoona ya kwamba siku ya kwanza mikate isiyotiwa chachu imewadia, ndipo wakamuuliza Yesu, sasa Bwana, siku ya kwanza ya kula mikate isiyotiwa chachu imewadia, sasa unataka tukuandalie wapi Pasaka? Wakamuuliza Bwana. Naye akawaelekeza fasi yenyewe, akasema, nendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, mwalimu anasema majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Ndipo ndivyo aliwajibu. Mkiendelea kusoma chini, nao walishika safari wakaenda mjini. Walipokuwa mjini sasa, wakutana mtu mwenye Yesu aliwaambia kama unabii ya kwamba mtamwona mtu mwambie kwamba majira yangu imekaribia, kwako ndio nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu. Tuelekee sasa tuone kama tutachangilia wapi ule mtu. Mimi sisomi maana hatuna muda mrefu, lakini walienenda kwenye aliwaonyesha kwenye chumba cha juu, wakaandaa Pasaka kama kawaida. Alafu ndipo Yesu akawakuta hapo. Sasa kwa sisi wanasema nao walipokuwa wakila, Yesu alitoa mkate. Walipokuwa wakila, Mimi kwa hii fungu sitavuka hapa. Walipokuwa wakifanya nini? Wakila nini? Walipokuwa wakila, wanafunzi wameenda kuandaa nini? Wameenda kuandaa nini wanafunzi? Pasaka. Maana alimwambia kwa seti, wataka tukuandalie Pasaka wapi? Enendeni mjini, mtamwona mtu atawaelekeza kwenye mtaandalia Pasaka. Yesu akawakuta hapo. Pasaka ndio ile wanaiandaa. Sasa wanasema kwamba walipokuwa wakila, ina maana wakila Pasaka. Wakila Pasaka. Ndipo Yesu akaingiza kitu ambacho tutakisoma tu. Kuingiza kitu wakila, Yesu alitoa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mule, huu ndio mwili wangu. Akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna mambo mawili ambayo vitabu vinatueleza kwamba alikuwa ametoka kwenye jambo moja amehamia kwa jambo lingine. Nina kitabu kimoja ambacho wanaita Jésus-Christ, kwenye fundisho wanaita A Mémoire de moi, wanasema kwamba walipokuwa kila Pasaka, kile ambacho alifanya kilikuwa kimegomboa kingine. A Mémoire de moi ni Jésus-Christ, chapitre yake ya 72. Wanasema Jésus se tenait au point de transition qui séparait deux économies ayant leurs grandes fêtes respectives. Wakati alipokuwa akichangia nayo Pasaka, alafu anatoa mkate na kikombe anawapa. Hapa anasema kwamba il se tenait au point de transition qui séparait des économies ayant leurs grandes fêtes respectives. Nitakosa labda swali kusema kitu wanaita transition. Sio kama nasema swali gani. Ina maana kulikuwa kumewekwa mwisho wa ekonomi moja, au tuseme kwamba ni kipindi cha Pasaka, kipindi cha Agano la Kale. Sasa akaingia kwenye mpito, akakipita hapo, akaingiza kingine. Sasa transition ndio mpito, asante sana. Akaingiza kingine, yaani alichoingiza ndio naita meza ya Bwana, ndio naita Sainte Cène au sijui la table de pain, inakuwa na majina mengi. Inasema la Pâque avait été établie pour commémorer la délivrance d'Israël de l'esclavage de l'Égypte. Walikuwa na desturi ya kusherehekea Pasaka ambayo ilikuwa ina tafsiri yake, ilikuwa ni kwa ajili ya kuwakumbusha namna walivyokombolewa katika utumwa wa Misri. Hii labda isikuwe tu ni roho ya unabii. Endeni kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 12, ni hapo aliagiza ya kwamba kwa inafanya Pasaka. Ni kitabu cha Kutoka 12, ukianzia hata fungu la kwanza hadi mwisho, lakini tutasoma yote, tutasoma tukiparaphrase, hakuna kusoma yote maana ni marefu, lakini imeandikwa hivi kwenye fungu la kwanza: Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri, akawaambia, mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu, utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu. Kumbe Pasaka utasikia chini ilikuwa inaendeshwa, inasherekewa katika mwezi wa kwanza wa calendrier juif. Si tunasemaka seme janvier au hii mwezi wa kwanza tunasemaka mwezi wa kwanza, sio ndio mwezi wa kwanza wa kalendria ya Wayahudi, bali kalendria yao mwezi wa kwanza ulikuwa ni mwezi wenyewe wanakulaka ndani Pasaka, na ni katikati ya Mars na Avril. Ukisoma vitabu iwe ni vya dini iwe ni vya nje, vyote vinaweza kwamba ni katikati ya Mars na Avril ndio ilikuwa naanzaka. Sasa wanasema hivi kwa usomi, semeni na mkutano wote wa Israeli mkawaambia, siku ya 10 ya mwezi huu kila mtu atatoa mwana kondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao, mwana kondoo kwa watu wa nyumba mmoja. Aliwaambia ile mwezi inapoingia, yaani ya kwanza yao, siku ya 10 au tarehe 10 za ile mwezi wa kwanza, Aseme, akamwambia Musa kumwagiza na Harun, waambie taifa la Israeli ya kwamba kila nyumba itafute mwana kondoo, na ikiwa watu wa nyumba ni wachache kwa mwana kondoo, basi yeye na jirani yake aliye karibu na nyumba yake na watoe mwana kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu. Kwa kadri ya ulaji wa kila mtu ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana kondoo. Wapendwa, imeagizwa kwamba hakuna nyumba ambayo ingekosea itafute mwana kondoo siku ile ya Pasaka. Ilikuwa ni sheria ya kwamba kila nyumba, selo nyumba zao watafute mwana kondoo. Na wanasema ikiwa nyumba imekuwa labda na watu wachache, wasimalize mwana kondoo kumula kwa ajili ya maagizo, selo alikuwa ameagizwa. Eti wakaendea jirani, nyumba ya jirani, ili wachangie zile nyama mpaka wamalize ule mwana kondoo. Ni hivyo wanasema pia kila mtu kwa ulaji wake. Hapa hawakuagiza miaka ya kula. Wapendwa, msikilize. Hawakuagiza miaka ya ni nani atakaye kula, ni nani ambaye atakula na asiyekula. No, no, bali kwa ulaji, kwa kadri ya ulaji wa kila. Ina maana mtoto ambaye ni mdogo sana mwenyewe anaweza kutafuna na kumeza, naye ilikuwa lazima achangie nao, maana yeye ana kadri ya ulaji wake. Anasema pia kwamba na ningali hapa nitoe ndani swali, maana sisi katika imani hii ambayo tunayo matengenezo, kila kwenye kuliingia kitu kwa desturi ya wanadamu au agizo la wanadamu huwa tunakapinga, sababu tunakutana maandiko ndio vile imetuagiza. Ina maana hapa tunajua kwamba hapa nje katika dini zingine iko vigumu wapatie mtoto mdogo meza ya Bwana, ijapokuwa meza ya mwana kondoo wenu atakuwa hana ila mume wa mwaka mmoja, mtamtoa katika kondoo au katika mbuzi, nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule, na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli watamchinja jioni. Bwana sifiwe. Ilibidi muandae mwana kondoo, wamtayarishe bien, hajafanya mwaka, angali kabisa mnono bien, alafu tarehe 14 jioni ndipo wanamchinja mwana kondoo yule. Wanasema seti, nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla.
Kama image kule yulu, angalia kule yulu
Kiswahili ya Tanzania hapa wanaposema miimo ni vile vizingiti vya milango, à droite à gauche, wanasema na juu watapakaa damu ya mwana kondoo yule. Watakula nyama yake usiku ule ule, imewekwa motoni au imechomwa motoni, pamoja na mkate usiotiwa chachu, tena pamoja na mboga zenye uchungu. Msiile mbichi wala ya kutokoswa majini, bali imewekwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani. Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi mtakichoma kwa moto. Tena mtamula hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguuni na fimbo zenu mikononi mwenu. Mchinja wala mkula pamoja na ile mikate isiyotiwa chachu na mboga buchungu. Wapendwa, vile vyote vilikuwa na tafsiri yake. Kitabu cha PP au Mababu na Manabii, Patriarches Prophètes, kwenye chapitre wanasema Pâques, wanasema kwamba ni chapitre 24
Mimi niko na besoin ka image ndio ndaka récupérer. Sasa ule wa bleu umo katikati. Umo katikati. Tunaona kama unasimama hapa utakamata pale kwa Papa Musubao, pale kwa Papa Musubao kwenye hapa ni kwenye.
ni mababu na manabii kwa Kiswahili au Patriarches et Prophètes.
Kwenye Papa Musubao kwenye iko
Chapitre 24 wanasema hivi wapendwa,
ule wa lineti Papa Musubao kwenye iko.
24e chapitre, Patriarche et Prophète, imeandikwa hivi: La Pâque devient une fête à la fois commémorative et préfigurative.
Unaona pale kwenye Papa Musubao kwenye iko. Walineti kwenye iko. Mwenye anasimama. Mimi niko namwangalia hapa.
Pasaka ilikuwa ni agizo au desturi ya ukumbusho, lakini pia ikiwa ni kivuli cha kitu kingine kitakachokuja.
Wewe mwangalie kule. Wa malineti kwenye iko. Wa malineti ananyorosha mkono, iko na nani hivi mkono. Wa rouge iko mbele yake, meza iko mbele yake.
Wanaposema prefigurative, ina maana kwamba walikuwa wakila na wamekuja kufundishwa, lakini tuko najifunza hivi tu.
Ndio mko na ubiri. Unaona mko na ubiri? Change nani yako hivi.
Ina maana kila baba wa nyumba alikuwa anafanya nyumba yake kwamba Pasaka inakaribia, na Pasaka ni nini anawaelezea, ilikuwa iko commemorative.
Pembeni yake tu, pembeni tu pale. Hapa kuku kanani kwa kama hapa. Unaona hapa kwenye iko. Angalia hapa mnani yangu.
Alikuwa anawaambia hii Pasaka ilianzaka hivi Tulitoka Misri katika utumwa na tunateseka miaka 430, lakini Mungu akatukumbuka, akatuma Musa, Musa kaja
Unaona kwenye hii mti kwenye hii mti. Pembeni ya ile muti. Hapa kwenye muti kwenye iko. Pembeni ya muti pale. Waruje ko chini.
Waruje sini wamupata na mimi.
akatukomboa katika Misri, katika utumwa.
Waruje ndio huyo hapo.
Lakini siku ile tulipotoka, iko nawaelezea, ikaagizwa kwamba tukuwe tunachukua mwana kondoo tarehe 14 jioni,
Uende sasa pembeni ya waruje. Pembeni ya waruje. Kwenye papa Musubane kala kumwisho. Veste bleu. Au mpate.
Sasa mupata huyo.
damu tuifanye hivi, nyama tuzikule tunazichoma, ilibidi awakumbushe vile katika mafundisho.
Ngoni unampata. A veste bleu kumwisho. Kwenye papa Musuba unaikala.
Make unaona bale bote bien aba bote miti zinawazuia.
Alafu pia anawaambia kwamba lakini pia walitufundisha ya kwamba ule mwana kondoo
Unaona mama nani ya rouge mwenye kwa nani ya nyuma.
Kitambala. Ni wamupata huyo.
atakuyaka mwana wa Mungu, yeye ndiye atakayetukomboa katika utumwa wa dhambi.
Unaona wa mbele yake. Ule mama onekana mbele yake na nani ya makaro karo.
Na kwa damu yake tutaweza kuokolewa, na ndio damu.
Mimi niko namwangalia hapa.
Alafu ndio wanasema kwamba la Pâque devait être une fête à la fois
Wa chemise yenye iko mpe grise wala bleu.
Aba ni
commémorative et préfigurative. Non seulement elle rappelait la délivrance de
wapata wa kitambala njo
Ngoja niangalie, ngoja niangalie.
la servitude égyptienne, mais elle préfigurait la suprême délivrance
wapata waruje njo
Aha.
que Jésus devait apporter au monde.
Unao wa rouge. Unao ule wa bleu mbele yake. Ngoja.
Ilikuwa haimaanishi tu kuwakomboa katika utumwa wa Misri, bali ilibidi iweze kuratifier,
Wewe unaishia kwa huyo wa rouge.
ndio mimi narisha kwa kitambala ya rouge.
iweze kuandika ndani ya memoire zao ya kwamba kuna deliverance kubwa, kuna
Kamata kale kana.
Karibu na kamata deja.
ukombozi kubwa ambayo itatolewa, itaonekana kupitia mwana wa Mungu ambaye atakufa duniani.
Sawa. Twende cha. Huyu wa rouge, sisi tutashuka, ndio tutaingia kule wa rouge sisi tunakamata ile nani.
L'agneau sacrifice représentait l'agneau de Dieu. Ule mwana kondoo alikuwa tafsiri yake ni mwana wa
Nakamata wau. Baku nishabakamata.
Baule bako.
Mungu.
Me tulikasi bleu ule wa rouge.
Bwana sifiwe. Ni mwana wa nani?
Tunaenda kule kwa papa Musuba kwenye anaikala.
Ndio mwana kondoo.
Kule kwenye wahubiri kwenye bako.
Alafu tunarukaruka. Wanasema kwamba
Ndio tunaingia.
Mage tushuka.
notre unique linategemeza katika imani ya kwamba hatua nyingine Pasaka leo. Maana katika Kristo hamna siku tena ya agizo ya kivuli, haiko tena ndani katika Kristo. Kivuli kilikuwa zamani wakati wa mwana kondoo, kwa kuwa walisema kwamba c'était préfigurative. Ina maana mwana kondoo alipopatikana, mwana wa Mungu alipopatikana, mwana kondoo wa Pasaka ilikuwa tena sio maana. Na walisema pia kwamba la chair de l'agneau devait être mangée ainsi. Il ne nous suffit pas de croire en Jésus pour être sauvé. Il nous faut encore, par la foi, nous approprier constamment l'aliment et les forces spirituelles de la parole de Dieu. Oh là là. Maana fundisho yetu ni maana ya meza ya Bwana. Meza ya Bwana ni nini? Hapo anasema kwamba katika Pasaka ilibidi wale nyama waitafune, waimeze. Sasa na sie kula mkate wa Pasaka maana yake ni nini? Wanasema hivi, ainsi il ne nous suffit pas de croire en Jésus. Haitoshi kuamini katika Bwana au kumwamini Yesu, haitoshi.
Sawa, endelee, mimi image yangu nishamaliza.
Maana wanaosema wanamwamini ni wengi, lakini kuna kitu watakosewa ambacho tuelewe. Yaani kula mkate, kula meza ya Bwana ni ndio nini hapo wanasema? Wanasema il nous faut encore, baada ya kuamini inatubidi tena par la foi nous approprier constamment l'aliment et les forces spirituelles de la parole de Dieu. Kuchukua chakula, hein? Wanasema l'aliment et les forces spirituelles, chakula na nguvu za kiroho vinavyo kuwa ndani ya neno ya maneno ya Mungu, haya ambayo tunafundishwa, kuvichukua vitoke katika makaratasi, isikuwe historia, isikuwe kama kuna konte, bali maisha yetu ibadilike, ifanane vizuri vizuri na ile maandiko. Hiyo ndio alama ya kwamba tumekula meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki naulize maswali, lakini ningeuliza, lakini muda hautakubali. Wengi wamekuja kula meza ya Bwana, ilitangazwa mara nyingi. Wapendwa, macho yetu, mtakapopewa mkate na damu ya Yesu au ile jus ambayo imeandaliwa kama divai, macho yetu isiishie hapo kwenye zile sembole, kwa zile alama zinazoonekana kwa macho ya watu. Bwana asifiwe. Maana kula meza ya Bwana sio kula ile mkate wa ngano, ni sembole, ni alama. Mekula meza ya Bwana, kula mkate, aseme ni kushika, Ni kuishi, ni kufanana na ujumbe ambao ulihubiriwa, ni kuishi maisha yanayofanana na injili ya Kristo. Tomuishi mtu mwenye alikulaka mkate wa uzima, alikulaka meza ya Bwana, ule mtu utamtambua kwa kutosema uongo, kwa kutozini, kutoiba, kutosirika, kutopigana, kutobagua watu, yani mwenye upendo, unyenyekevu, ni mtu ambaye ana ukarimu, ni mtu ambaye ni mpole sana. Zile tabia za Wagalatia 5:22 zitaonekana kwake. Ule mtu ina maana kwamba alinyonya, alikula, alimega mkate, aliutafuna. Yaani neno la Mungu lilimfanya akageuka, akabadilika. Kwa kuwa njo chenye kinaviziwa, haiko tuchangie tu mkate wa ngano na mahindi, hapana wapendwa. Donc na ningali hapa mkitabu cha Commentaire Biblique kwa kutafsiri Yohana 6. Au nitaisema labda kwa oralement. Yohana 6 kumekuwa tatizo katikati ya Yesu na Wayahudi na hata na wanafunzi wake. Yohana 6 ilikuwaje hapo wapendwa? Yesu alikuwa alipana mikate alifanya muujiza, wakakula mikate wakashiba mu Yohana 5, mu Yohana 5 mwishoni na Yohana 6 mwanzoni. Yohana 5 mwishoni. Akapatia watu mikate wakashiba. Waliposhiba wakarudia nyumbani. Kila mtu akabeba tangazo kwamba na ile habari kwamba mnajua nini? Masia amefanya muujiza. Tumekula mikate tumeshiba. Tumefurahi sana sote. Hasa wapendwa, usichelewe. Kila mtu kaambia mtafuta. Bakavuka Tiberia ngambo, walikutana kwenye alikuwa shavuka zamani, haiko tena pale. Mbona alikuwa hapa jana tulikuja mikate hapa? Sasa iko wapi huyu bwana? Bakauliza uliza, sema no. Ule mwalimu alivuka ngambo ya mto bahari. Je ne me souviens plus kama Tiberia ni mto, sikumbuke mzuri.
Bahari ya Tiberia.
Asante sana, bahari ya Tiberia. Wakamfuata, wakakamata nao kamtumbu. Hii ngambo. Wanakutana Yesu kule kunafundisha, wakaanza kumsalimia sambla. Bwana, tumekutafuta sana. Kule tumekukosa, ulikuwa kumbe ulikuja huku. Mnitafuta sana, lakini najua hamnitafuta juu ya neno ya kio neno la Mungu. Haiko nyinyi mnanitafutia. Ni ile mikate mlikula jana mkafanya nini? Mkashiba. Mkashiba. Sasa leo hamtakula tena mikate. Lakini hakusema yule wakati. Walikaa tu, wakasikiliza mafundisho, akaona kidole kinapanda juu. Sasa Bwana, nina swali, maswali gani? Leo mle mtafanya nisome ile maneno. Leo utafanya muujiza gani? Ni kwenye Yohana 6, tuone kama ni fungu la ngapi? Kwenye fungu la wakamwambia tafute, akamwambia fungu la 13. Wakamwambia unafanya ishara gani basi ili tuone tukakuamini? Lakini tukiulizana hivi, wanatafuta kumwambia afanye muujiza gani?
Ya mkate tena.
Wanataka afanye mkate ile yenyewe walikula wapi siku gani?
Jana.
Ile ya mkate. Unatenda kazi gani tukuamini sasa? Basi wakaanza kumwelezea, baba zetu walila mana jangwani kama vile ilivyoandikwa. Baba zetu walikula mana jangwani. Wako na mwambia Yesu aliwapa chakula cha mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, lakini na yeye Yesu anamkumbusha. Ndio wanamwambia utafanya muujiza gani? Tena anamkumbusha jinsi walikuwa nakula mana wapi?
Jana.
Baba zetu walikula mana jangwani. Maana huko nataka mwambie na muujiza afanye nini? Afanye. Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, si Musa aliyewapa chakula kile cha mbinguni, bali Baba yangu anawapa nyinyi chakula cha kweli kitokacho mbinguni. Kwa maana chakula cha Mungu ni kile kishukacho kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Sikilizeni. Basi wakamwambia, Bwana, siku zote utupe chakula hiki. Kile kingine nasema, Bwana, unasema, nasema kile chakula mlichokula haiko Musa alichiwapa, ni Baba yangu kutoka mbinguni. Tena chakula cha bien ni kile kinachotoka wapi? Mbinguni.
Cha bien. Maana kitakuwa ni cha utamu kuliko kile cha jana sasa.
Nao walimwambia kama Musa aliwapatia chakula cha kutoka mbinguni.
Kutoka mbinguni. Sasa ndio wakamwambia sasa siku zote mara moja wewe unatupa ile chakula basi ile unazungumza.
Tusibibake tena.
Basi Yesu akamwambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini naliwaambia kwamba mmeniona wala hamwamini. Wapendwa, ilikuwa ni jambo kubwa ambalo si kama tulielewi, itakuwa ni vigumu kula mkate leo wa ngano na mahindi na kunywa jus yenyewe imetengenezwa bila kuelewa hiki yeye aliwaambia, utakuwa umepoteza. Aliwaambia leo hakuna mkate leo, ile mlikula jana, bali leo mtakula mie tu, mimi mtakula chakula kutoka wapi?
Chakula cha kutoka mbinguni.
Mbinguni.
Leo chakula
Wote wakaona chini, wote wakashangaa, na wanafunzi walimwendea. Mtasikia asema wanafunzi wote, plutôt wale wa Wayahudi walikuwa pale, wakaanza kuangaliana, huyu mtu ni wazimu wanampanda, ni amechawika, inakuwaje? Leo tutakula yeye kumpekenya na kunywa damu yake. Imeandikwa kusoma aseme akaona huko wanaanza kwenda mmoja mmoja, ndio kisi imeandikwa. Wakaanza kutoka ndani ya mkutano kuenda, kwanza kuenda magrupu nje wako naongea ongea, huyo mtu yuko hana nini, hana akili. Huyo mlituitia sema aliwapatia mkate jana, anasema tumkule tukunywa damu yake, huyo haiko mtu mzima. Wakaanza enda, wakaanza enda, wakaanza enda. Wanafunzi wenye wanabakia wakanungunika, wakaona mbona mkutano naisha na ingehubiriwa leo? Kwa nini Yesu afanye muujiza? Maswali mengi mengi moyoni. Wakamwendea Bwana. Basi nyuma tunataka enda. Ukienda kusoma atakwambia kwamba walipoenda wote kuanzia kwa 16 kushuka, nimeruka mingi. Kwa 16 wanasema walipoenda basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni ngumu, ni nani aweza kulisikia? Hiyo nimefundisha hii Bwana, leo ni ngumu kukula na kunywa damu yako, iko vigumu. Wanafunzi wake wale. Naye Yesu akawafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinungunikia neno hilo, akawaambia.
wanafunzi nao
Wanafunzi nao wakasikia manunguniko sana moyoni, ndipo akawaambia kwenye 62, je, neno hili ni wa kwanza na mwili haufai kitu? Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni nini? Ni uzima. Bwana asifiwe. Tafsiri hii aliipatia wanafunzi ambao walikuwa wamebakia. Menaona wamenungunika. Kwa nini mnafadhaika? Kwa nini mnanungunika? Kwa nini mmejikwaa? Sijasema kwamba mtanipekenya. Mpekenye mwili una ngozi. Sijasema kwamba ni mtakata damu muifyonze. Hapana. Bali maneno yale niliyowaambia, ninayofundisha, ukiyachukua unayakula, unayameza, unayaishi, ndio atiayo nini? Uzima. Uzima. Ndio niko nasema. Sasa wananiona mikate ya yenyewe atapekenya pekenya na inapita. Lakini mwenyewe amekula damu yangu. Yaani ile neno ni kusikia neno unasema basi maka hakuna kuiba. Siwezi iba. Basi maka hakuna kuzini, siwezi zini. Basi maka siwezi kupigana, siwezi pigana. Usisirike, no. Unaposirika unasikia kabisa umekwazika, unatengeneza pale pale. Neno nilisema kwamba nilikuwa nasaidia wasiojiweza, nisaidiane. Neno nilisema kwamba nisijiinue, usijiinue. Neno nilisema kwamba pangisha wageni. Neno nilisema kwamba saidia wanyonge. Neno nilisema kwamba yani usivunje sabato. Neno nilisema kwamba usiabudu sanamu. Nilisema kwamba tii wazazi. Yani ukaishi ile style de vie, maisha ya tabia nzuri, ina maana kwamba utakula mezaka mkate wa nini? Wa uzima. Na kitabu cha Commentaire Biblique ile sura yake ya 6 balisema kwamba Commentaire Biblique sura ile ya 6 kwenye bali tafsiri kwenye kuna ile kitabu mtafuta kwenye kuna matafsiri ile andiko ni hiyo walitafsiri nikasikia kabisa na mimi nijenga. Balisemaka hivi: manger et boire représente l'amitié étroite avec Christ. Kukula kunywa Kukula na kunywa vinamaanisha kujenga uhusiano, kujenga umoja, kukuwa na amitié, kumpenda Yesu. Njoo kula kunywa, hapana kutafuna. Hii ni symbole, ni alama, ni mfano tu yenye inamaanisha kitu kingine. Usikuwe tunaishia kwa kupepenya mkate na kunywa divai. Wanasema Christ a utilisé l'image de manger et de boire pour représenter cette amitié avec lui. Yesu alitumia ile mfano, image ya kula kunywa kwa kutaka kumaanisha kujenga uhusiano, upendo pamoja naye, que tous doivent avoir afin de partager sa gloire avec lui, ambaye oko tunapokula virai, tunapokula ugali, tunapokula mahindi au muhogo au nini, aseme ile chakula inakuwa bien assimilé. Ile assimilation ni kwamba sasa una meza donge, hata ilikuwa inapata hapa, una meza inapitaka tu mwinji yake tu mpaka itafika, hautalisikia tena, hautasikia safari yake. Umeza kirai, hakuna safari yake tu ni hapo. Unalisikiaka ile ndio wanasema assimilation. Na mwili inakipokea mzuri, inakitembeza na hautalisikia, kinaingia mmishipa, mmifupa, mminyofu, mbongo, kinajenga kila kitu, kinajenga mwili unafyonza fyonza mwile chakula mpaka unajengeka. Sasa wanasema kwamba kadiri ile assimilation ya chakula cha mwili tunapata nguvu ndani, tunapata afya, tunapata uhai. Le parole de même que quand nous croyons et recevons les paroles du Seigneur Jésus, celles-ci se convertissent en une partie de notre vie spirituelle, apportant la lumière et la paix, l'espérance et la joie, et le fortifie l'âme comme l'aliment matériel fortifie le corps. Bwana asifiwe. Anasema hivyo hivyo, wakati unaamini, unasema mimi na mimi nimekubali ujumbe, unaamini Yesu Kristo, unaingia kanisani, unafunzwa, unafunzwa, unafunzwa. Wanasema kwamba kadiri unakulaka virai unakomala, unakula unakunywa sio msururu unapata machafu, unakula sio nini mboga unapata damu, unakula sio nini mishipa yako inakomaa na mifupa inakuwa nguvu, unapata solidité. Kadiri unapata vile vyote zile nguvu kwa kula chakula cha mwili. Hivyo hivyo nasema kwamba ndio nasema de même, tunapoamini, tunapopokea maneno ya Yesu, yale maneno yanageuka, se convertissent, yanageuka une partie de notre vie spirituelle, yanageuka sehemu ya mwili ya nafsi yetu kiroho. Donc, est-ce que inawezekana? Inawezekana maneno tunapokeaka igeuke sehemu moja ya nafsi yetu ya kiroho. Donc kadiri unapokea neno kwamba mkiwa mnapendana, mtu alikuwa anachukianaka anakuwa mtu akupenda wengine. Sababu ya ile neno alisikiaka. Mkuwe mnatoa, mnasaidia wasiojiweza, ulikuwa hauachiliaki. Mimi sababu kuna kupokea ile neno unakuwa unagusa kwa mali yako unapana. Mtu alikuwa anapiganaka nyumbani na mke wake ashamu jeruhi jeruhi. Sasa kupokea injili maneno ya Yesu kwamba pendeni wake zenu, halafu unakuwa sasa anakuwa chéri chéri, aloke juzi alikuwa anakulaka ngumi zako. Hivyo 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 hivyo. Aseme lazima maneno ya Kristo tunapo ya meza yanaingia katika nafsi zetu, yageuke sehemu, yageuke tabia. Kwa kuwa imeandikwa mkutano ya kwamba kumbe injili Yesu alifundisha ni maisha yake. Hamnipata kosi?
Ndiyo.
Yenye Yesu alifundisha ni nini?
Maisha yake.
Ni maisha yake. Ndio alikuwa anaambia watu mkiwa mnapendana, jua anafanyika nini? Anapendana. Mkiwa mnajishusha, alikuwa ni mnyenyekevu. Mkweto kila kitu injili ni via Kristo, ndio iko maandiko, banaitia mkaratasi kutuambia maisha ya Yesu ndio yenyewe tuige na sisi. Wapendwa, hapo mimi napatoka, nilikuwa na kitu wanasema kula meza ya Bwana, ndio tafsiri ya meza ya Bwana. Na ndio kitu cha fundisho yetu. Maana ya kula meza ya Bwana ni nini? Hapana, kwa kuwa mikate hayo inaandaliwa ni ngano zetu tunalima hapa nje, ni mahindi tunanunua hapa, hivyo hivyo ni maseriale za nchi tunatumia. Kuzitumia ndani mkate. Kuna imani potovu iko ndani ya dini za nje ya kwamba ile mkate sema inageuka inakuwa mwili wa Yesu. Hapana. Usio nafundisha vile. Vitabu havikubali vile. Ni mkate tunakula kama symbole ya mwili wa nani? Wa Yesu.
Lakini haiko njoo ile mkate njoo ile njoo Yesu, hapana. Njoo kisi wanafundisha watu nje. Mimi ni makosa, ni makosa. Bali ni mfano wa kujua kwamba ili niko nakula hii mkate na ndio hivyo ni kule maneno ya Mungu ni ya kabisa, ni ya chuya ingie ndani ya moyo. Kwanza kitabu cha Ezekiel 2:2 na 3:3. Ezekiel 2:2 kinasema namna gani wapendwa? 2:2 na 3:3. Sikilizeni. Inasema, naye aliposema nami roho ikaniingia ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Akaniambia, mwanadamu, na kutuma kwa wana wa Israeli, kwa mataifa wanaoasi walio niasi mimi. Eske ni hapa au ni 3:3? Ni 3:3. Tuanzie kwanza. Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho. Fanya nini? Kula uonacho. Chenye utaona ukikule. Kula gombo hili. Wanaposema gombo ni nini? Kula gombo hili. Akamwambia kule ile gombo. Kisha enenda ukaseme kwa wana wa Israeli. Baada ya kukula ile gombo, kisha uende useme na wana wa Israeli. Maanake pokea haya maneno yangu. Baada ya kuyapenda na kuyapokea kama chakula, kisha uende uambie wana wa Israeli. Anasema fungu la tatu, la pili. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha ile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nayo kinywani mwangu ilikuwa tamu kama utamu wa asali. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunapokula mkate wa uzima ni alama ya kula maneno ya nani? Ya Mungu. Sasa meza ya Bwana inatengenezwa katika nini? Katika imana, katika matengenezo, lakini kuna kitu sikuuliza, lakini si lazima. Kuna wengi nimeona hata labda ni wapya katika imani ya matengenezo. Huko nje ilizoeleka kwamba mkate wa meza ya Bwana au ekaristi kwa wengine ilikuwa inatoka mbali kwenye hawezi kujua hata. So ile ndio inakuwa takatifu kushinda yenyewe utatengeneza hapa. Je, maandiko inasema nini kuhusu hili jambo? Maandiko kitabu cha Yoshua sura ya 5 fungu la 11 na 12 kinasema kwamba mkate wa meza ya Bwana ni nafaka yetu, céréales propres tunalima, ni mahindi, ni ngano yetu tunakomalisha. Haiko yenyewe iko imekuwa importe Ulaya au Asia au Amerika. Yenyewe inarudi kuja makabwati kenye kako share, alafu mtu ikachomola, watu hawajui kama nini iko ndani, waanze kufikiri kwamba ile ndio yenyewe iko takatifu. Maana ile Yesu aligusako hivi akaimega. Yesu asifiwe. Nini? Ya nchi. Leta nisome. Inasema namna gani? Kwenye version ya Kongo, Swahili Kongo 5:11 wanasema kesho yake ya Pasaka wakula nafaka ya nchi, yani céréales. En français on dit quoi? Ndio kuna français kule. Wakakula nafaka ya nchi ya mwaka uliopita, mkate usiotiwa chachu na nafaka ya kukauka siku ile ile. Wanasema céréales, je pense.
Kwanza anasema
Hawakusema ile céréales, hein? Du blé, grain. Les enfants d'Israël campèrent à Gilgal et ils célébrèrent la Pâque le 14e jour du mois, sur le soir, dans le plaine de Jéricho. Ils mangèrent du blé du pays le lendemain de la Pâque, de pain sans levain et du grain rôti. Ils en mangèrent ce même jour. Bwana Yesu asifiwe. Hauoni kwamba kumbe kwa swali sasa mnatengeneza meza ya Bwana mkate katika kitu gani? Eske na nyinyi mnakuwa na mabiskuti kutoka Ulaya au Italia au Swiss? Hapana. Tunatafuta mazao ya nini? Ya nchi. Na ile nchi haiko mpaka nchi ya Palestina. Ni nchi ya Kongo, tuko Kongo. Kama ni wa Burundi ni nchi ya Burundi, kama ni Rwanda ni nchi ya Rwanda, kama ni Tanzania ni nchi ya Tanzania. Kwenye watengenezaji wapo wote. Na ilibidi kila kanisa, kila wanaosema ni Wakristo wafanye hivyo hivyo, waandae meza ya Bwana kwao kwao katika mazao ya nini?
Nchi.
Wamesema nafaka, haiko avoka, haiko nini.
Nafaka nani cereal? Haiko oléagineux. Na ni nafaka, nafaka ni cereal. Na ni
Ya unga inayokuwa na unga.
unapoikaanga, unapoisaga, unaani unga yenyewe haiko mafuta mafuta.
Ndio.
Ni hiyo inatengeneza mkate, yani na divai hivyo hivyo. Sasa kuna swali nyingine ambayo ni ya kujiuliza, ambayo watu wengi wao wanajiuliza kuhusu meza ya Bwana. Nilitoa tafsiri ya kwa nini tuko pamoja na watoto. Maana kuisisitiza ni sababu ni nukta ambayo inataka discussion sana katika imani hapa nje. Kwa nini ulete mtoto wa miaka 2, 3, 4 naye kule meza ya Bwana? Swali inakuyaka hivi. Je, mbona kula meza ya Bwana maana kwamba mtu ajirudi? Sasa kitabu cha 1 Corinthiens 11 kuanzia 26 kushuka je pense. Au 28. Wanasema kuna swali wanajengeaka hapa, mtu mwenye kuna asomake maandiko zaidi utakwama pale. 11:28 nasema, lakini mtu ajihoji mwenyewe na hivyo aule mkate na kukinywea kikombe. Ndio watakuuliza swali, wewe mtengenezaji. Sasa mbona wanasema mtu ajihoji? Ule si mtu mzima. Wewe si mtu mwenyewe kabisa kuna conscience. Sasa mtoto wa miaka 2 3 atajihoji namna gani? Mbona yeye ni mtoto? Maandiko yanasema ya kwamba katika mambo ya imani Mungu hataweza kuwajijia watoto, kwani ni watakatifu. Watakatifu, kitabu cha Mathayo, ni kama napata ile andiko wapendwa, kuna kwenye Yesu alisema kwamba
Alisema watoto wadogo
hawa ni watakatifu. Alisema ni watakatifu. Itakuwa ni Mathayo. Sikumbuke vizuri, lakini anasema kwamba wakati wanafunzi walitafuta kuwasogeza mbali, alafu Yesu akamwambia hawa wa malaika zao wako mbele za Bwana siku zote. Lakini pia 18 sema chapitre na fungu 18 premier, mmepata vizuri?
kuwa kama watoto.
Nitaisoma nayo, lakini kumbukeni kama kitabu cha Marko 10:10-14 nasema kwamba Yesu alikasirikia wanafunzi akawaambia, acheni watoto wadogo waje kwa nani? Kwangu. Kwangu, msiwazuie, kwa kuwa wanaokuwa kama hawa hawa ufalme wa Bwana ni kwao. Wanaokuwa kama hawa. Sasa 18 nasema 18 2 Mathayo 18 verse yake ya pili inasema, saa ile wanafunzi wakamwendea Yesu akisema, ni nani basi aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Akaita mtoto mmoja akamweka katikati yao akasema, amini nawaambia, msipoongoka na kuwa kama vitoto hamtaingia kama katika ufalme wa mbinguni. Hii ni mtu de oui, verse ya 10 oui. 10 nasema, angalieni msidharau mmojawapo wadogo hawa, kwa maana nawaambia kwamba malaika wao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa machache, mtoto yeye ni mtakatifu, ufalme wa Mungu ni wake. Lakini zaidi kama ni mtoto wa wazazi wanaoamini. Ya Kongo 21:16 Mathayo. Mafungu ni mengi, hatuwezi kuyatosha yote, lakini ninasema hivi 21:16 inaandikwa hivi, wakamwambia, wasikia hawa wasemavyo? Yesu akawaambia, naam, hamkupata kusoma kwa vinywa vya watoto wachanga na wanyonyao umekamilisha sifa. Swahili inasema namna gani ya Kongo? Ni Swahili inasema namna gani?
Pata sifa ya kutumia.
Ni Ndiyo, ni 26, 26 plutôt, inasema wakamwambia, usikie maneno hawa wanayosema? Yesu akawaambia, ndiyo hamkusoma, ndiyo hamkusoma toka vinywa vya watoto wachanga nao wanaonyonya wamepata sifa ya kutimia. Bwana sifiwe. Lakini pamoja na hayo, sikilizeni hapo, tuunganishe maandiko. Kitabu cha Kutoka 12 fungu la 4 kilisema ya kwamba wakati walipokuwa kila Pasaka, ilibidi kila mtu mwenye kuweza kula afanye nini? Akule. Hawakusema kwamba hapo mtoto wamweke kando. Kwanza kuna kwenye sema mnapokula pakuwa desturi yenyewe kwa special. Watakapowauliza swali, sasa papa, sasa mama, hii tafsiri yake ni nini tuko nafanya hapa? Aseme mupate pale pale kuwaelezea nini liwapata katika Misri. Kitabu cha Kutoka kinasema hivyo. Ni Kutoka 12:26 hivi kinasema. 12:26, 12:26 kinasema, kisha itakuwa hapo watoto wenu watakapowauliza, watakapofanya nini? Wauliza, ni nini maana yake utumishi huu kwenu? Tafsiri yenu mnapana ni yeye, inatafsiriwa nini? Ndipo nitawaambia ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba ya wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri, akaziokoa nyumba zetu. Hao watu wakainama vichwa na kusujudia. Narudia, ni mengi. Watakapouliza swali, watatuuliza na hatuko nao. Kusema ukimwacha nyumbani mtoto, unaingia ibadani tu, kanisani tu, mnakula meza ya Bwana pale, mnajirudilia. Mtoto atajua kama ni nini. Na wanasema kwamba watakapo wafanye nini? Wauliza, ndio wako pale. Hii ni jambo lilifanyika huko Misri. Kwanza Misri tulipokuwa utumwani, Mungu akatukomboa katika usiku. Alituambia kwamba tutie mwana kondoo, alafu tutie damu kwenye vizingiti vya milango, alafu anapopita kwa kuangamiza Wamisri wazaliwa wa kwanza, sie tukaokoka. Sasa akatuagiza kwamba kila mwaka tufanye hivi, na mwenye anaweza kula afanye nini? Akule. Kumbe nao akakula sasa. Kitabu cha education, wewe message de la guérison, excusez, kwenye chapitre ya inasema la véritable éducation, page petit format, connexion petit format, ni page 432. 432. Wanasema, avant que le dernier et terrible jugement fondit sur les Égyptiens, avant que le dernier et terrible jugement fondit sur les Égyptiens par la mort de leur premier-né, Dieu donna l'ordre aux Israélites de réunir leurs enfants de leur propre maison. Kabla Mungu ashushe pigo lake la mwisho kwenye wazaliwa wa kwanza huko Misri, Mungu aliagiza wana wa Israeli wakusanye watoto wao wote katika nyumba zao. Tuko pamoja? Il fallait marquer de sang les linteaux de porte et tous devaient se placer sous la protection de ces signes. Ilibidi waweke damu kama alama ya ukombozi kwenye vizingiti vya milango yao kama alama ya ukombozi. Alafu wote ilibidi wajiweke chini ya alama ile kwa ajili ya ukombozi wao wote. Ndio maana nasema mtoto mtakuwa nje ole kwake, mtakuwa ndani, ile damu itamuokoa. Chini. De même aujourd'hui, Wafransa wanajua kama de même ni nini? De même.
Vile vile na leo.
Maana hivyo hivyo, si ndio vile? Na leo, les parents qui aiment et craignent Dieu ont le devoir de garder leurs enfants sous les signes de l'alliance divine, la protection sacrée du sang rédempteur. Hivyo hivyo na leo wazazi wanaompenda na kumwogopa Mungu ambao wana jukumu la kuwalindia watoto wao chini ya alama ya agano kutoka mbinguni, ulinzi takatifu Kwa damu ya mkombozi wao. Bwana sifiwe.
Amen.
Donc ni devoir, on le devoir. Kumbe wewe ni Mkristo, una jukumu, una devoir ya kuleta mtoto chini ya damu ya mwana wa Mungu, yaani mkombozi. Na damu ile tunapo sasa isherekea, tunapoikumbuka ile damu na kukumbuka ile mkate, lazima tulete watoto wetu waje nao tuchangie mema ambayo ni ya ukombozi, maana na Misri hawakuweza kuweka nje. Ingine swali sasa, kwa nini mnaleta pamoja na wageni? Kwa nini mnaleta pamoja na wageni? Ni swali ambayo nayo tunaulizwa mara nyingi, ambayo haiko desturi yetu tu ya kichwani, bali hatuna agizo la kutangaza kwamba mtu fulani aende nje. Hatuna ile agizo katika maandiko matakatifu. Ndio maana sisi tunafanya nini? Tunafundisha ni nani anayestahili kula meza ya Bwana. Wewe ulitengeneza, wewe ulijiandaa, pia umwamini Yesu Kristo kama mkombozi wako, dhamiri zako zikushtaki kitu. Halafu karibie, kama unamwamini Yesu kama mkombozi wako, karibia meza. Lakini hakuna mtu mwenye kuna ile authority kwa kusema kwamba tunakaribia meza ya Bwana. Sasa wapendwa, wenye wako hivi watoke, wengine watoke, wengine watoke, wengine watoke, alafu bakie labda kundi ya watakatifu fulani. Mathayo 26 nasema namna gani? Tunasema hivi wapendwa. 26:23 Mathayo inasema, nianzie kwenye fungu. Petro akasema ni mimi Bwana. Yohana ni mimi Bwana. Marko ni mimi Bwana. 23 akajibu akasema, yeye aliyeitia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye. Ndio nimesema tanisaliti. Nauliza wapendwa, aliposema hivyo kuna mwenye mkono wake na Yesu kutania msahani yupo?
Ndiyo.
Ni nani? Aliposhika kitu, lakini najiuliza Mungu ana uwezo mkubwa. Kuona Yuda naye ile wakati haukumbuka kwamba alisema atakutanisha mkono na Yuda si asingeweza. Asingeweza. Ilibidi ile alionekana. Yesu pamoja na kujua kwamba hajaokoka, pamoja na kujua kwamba anataka kumwaga damu, kuisaliti, pamoja na kujua kwamba Yuda imani yake iko hapa haiko, lakini alipowaosha miguu akimjua kwamba itamsaliti, naye alimchukua mguu akafanya nini? Akamwosha. Ingekuwa sema Yesu wakati ule alisema kwamba hapa tunatafuta kula meza ya Bwana. Ilikuwa Pasaka inaisha sasa, nataka ingia meza ya Bwana. Sasa naona nyinyi wote hamko watakatifu. Sasa mmoja wenu atanisaliti atoke ndani achukue hii meza. Ingekuwa ilifanyika ile mfano, nasi tunakuwa tunatangaza hivi. Tunajua kuna mtu juzi au jana au siku gani ule mtu tunaona yuko mkabare. Huwa tunaona yuko Lauda anapigana. Kuna mwenye alivunjaka Sabato. Wale watu wote ambao tuliwaona watoka nje. Tulikuwa tunatangaza. Lakini Yesu wakati alikuwa anamjua hivyo alifanya nini? Kitabu cha Yohana 13, Jean 13. Jean 13, kabla hajampatia meza ya Bwana akafanya jambo lifuatalo. Yohana 13. Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye alikuwa amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo. Hata wakati wa chakula cha jioni, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni. Yeah, nimesema mengi lakini nataka neno moja mule na nyuma nilisikia kosi.
Alipojua kwamba saa yake kwenda mbinguni imefanya nini? Imekaribia. Alipojua kwamba baba yake vita amevitia mikononi mwake. Na anasema pia kwamba hata wakati, fungu la pili, hata wakati wa chakula cha jioni, ndio Pasaka ile, naye Ibilisi amekwisha kumtia Yuda mwana wa Simoni Iskariote moyo wa kumsaliti. Yesu hali akijua kuwa Baba amempa vyote, Katre aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akajifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichokijifunga. Lakini la swali, watu waliotoka nje katika imani ya Dimanche, je, wanapokula meza ya Bwana, wanapokaribia kula meza ya Bwana, wana desturi ya kutawazanya miguu? Na mimi nimeliona siku moja Bukavu, tukiwa katika kazi ya uinjilisti, kwenye tulikuwa tunatafuta kuhubiri kwa kanisa moja, tulipoingia akatualika kwenye meza ya Bwana, tukajiweka tayari tuingie kwenye meza ya Bwana. Alafu ndipo tukaona tu wanatukaribisha mezani baada ya kuomba na kujifunza machache, lakini kutawazia miguu haikufanyika. Lakini katika matengenezo sasa tuulizane wapendwa, hivi je, hili neno kuliandika mu Biblia ina maana gani kwetu kama Wakristo? Kwa nini izarauliwe isifanyike? Je, Yesu kuna jambo bure alilolifanya? Basi alisema kwamba chakula kikiwa mezani, walikuwa wako na kula tayari Pasaka. Nataka hapo tu nani mambo mawili. Kutomuweka kando mtu unajua ni hakamiliki Ukristo, katika Ukristo usimtangazie ondoka. Pia desturi ya kuwatawazanya miguu ni sheria ya Bwana tunapokaribia meza ya Bwana. Umu Yohana 13 ndio utalisikia mule. Alijua kwamba Yuda amekwisha kujawa na shetani.
Mekana mbili iko na
Excusez, je vais y arriver. Je vais y arriver. Hakumweka kando. Pia njoo ule amesimama kwenye meza, anatia vazi lake kando, akachukua bakuli au basin, anaweka ndani maji. Baada ya kuweka maji, akaanza kuwatawaza miguu mmoja mmoja, Yesu pekee mwenyewe. Na imeandikwa, tuendelee ile usomi imeandikwa kisha fungu la 5, kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawaza wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuwaja kwa Simoni Petro. Huyu akamwambia, Bwana, wewe wanitawaza miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawaza miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawaza huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ile ya kuwatawaza miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Mmekuwa safi lakini kwa nini ile swali?
Si nyote.
Mmekuwa safi lakini si nyote. Mlikuwa wenyewe mlikuwa ndani si watakatifu. Angesema wenyewe hawastahili kula meza ya Bwana sababu ya ile takataka, wote wangetoshwa wote. Akasema la Yuda alikuwa mle ndani. Ndipo akasema lazima niwaoshe miguu kwa kuwa hamtakasiki. Sasa kumbe Yuda anataka kupata opportunity, bahati nzuri ya muda mzuri wa kutengeneza. Ndipo basi alipokwisha kuwatawaza miguu na kuyatoa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Amekwisha kuwatawaza 12 wote, anasema, je, haya nimefanya kweli, mmeyaelewa? Mmeelewa kweli? Aha. Anasema, ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawaza miguu, ninyi Kwa miguu. Imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Imekuwa agizo, sio agizo?
Ni agizo.
Ni agizo, imekuwa sheria. Kwa kuwa mimi nimewafanya hivi kuwatawadha miguu, kumi imewapasa ninyi kutawadhanya miguu ninyi kwa ninyi. Sasa niulize swali basi, hapo ndo kwenyewe tena walitawadhanya, basi ni pale, bali ilikuwa ni agizo kwamba watakapokula meza ya Bwana, yeye alishakaenda mbinguni.
Ah ah. Tendeni hivi kwa kunikumbuka.
Tendeni hivi kwa kufanya nini? Kwa kunikumbuka. Sasa na ataosha wengine ni kila mmoja kwa mmoja kutawazanya nini? Miguu. Akasema fanyeni hivi. Sasa ni agizo la Mwenyezi Mungu. Na atakaye kufanya hivyo, wapendwa, kitabu cha Yesu Kristo kimetueleza, kitabu anasema serviteur de serviteur, je pense,
Les serviteurs.
serviteur de serviteur, chapitre 71. Mtasoma kwamba kwa kuwatawadha miguu ni mengi mazuri sana tukasoma. Cette ordonnance a été établie par le Christ comme le seul moyen de nous préparer en vue du sacrement. Hii ile desturi, ile sheria, ile desturi ya kutawadhia miguu iliwekwa na Kristo na ndiyo njia pekee ya kutuandalia kukaribia meza ya Bwana. Hivi tuko hivi, kuna kipindi kingine tunafikia. Wanasema kwamba hivi tukamaliza hivi tunaomba tunakula meza ya Bwana, tutakuwa tumevukia kipindi cha maana, cha muhimu chenye na watu wengine wa dini za nje wao wanaiga wanafanya. Aseme ni kutuprepare kwa ajili ya kukaribia sacrement au ile meza ya Bwana au mkate. Wakati wako na kuosha mguu ni kipindi kizuri cha kutengeneza moyoni mwako. Mungu, kadiri ulitakasa miguu ya Petro, ulitakasa miguu ya Marko, na huko naosha miguu ukapanguza uchafu wa moyoni mwao. Maana ile vumbi ya nje haiseme kitu zaidi. Alipokuwa akiipanguza, kumbe alikuwa anasema napanguza vumbi ya moyoni, yaani ugomvi kwao, kutaka kuwa wakuu, ile nia akaitosha ndani mwao, kutaka wakwenda watawala akawashusha, kiburi akashusha, kila hali mbaya akatosha ndani ya moyo. Yuko na watawaza miguu, yuko na tawaza miguu. Alipomaliza kwanza, imeandikwa sema, akasema hivi sasa ninyi nyote mko watakatifu. Alisema ile neno ya baada ya kuwaosha miguu, hapa sasa mmekuwa watakatifu. Sasa anasema un cœur ne peut entrer en communion avec le Christ aussi longtemps qu'il entretient des pensées d'orgueil, de discorde et de rivalité. Mtu haruhusiwi kukaribia meza ya Bwana akiwa moyo wake bado unajaa mawazo ya kiburi, matengano, hata na rivalité. Niseme nini? Ni wivu, eh? Kutaka kuwe rivalité, rival. Ni kama umbanda, eh? Kama umbanda, lakini yani ni mko wivu, lakini esprit ya kutaka na wewe kuwe kama fulani, kama fulani, kama fulani. Ile roho inabidi itoke. Mtu ambaye yuko na ile nia, ile mawazo au kiburi, mie tu, mie njoo mimi naifanyika mzuri, mie njoo mimi naweza niweza, mie mimi nashinda fulani, mimi namshinda mali, mimi namshinda masomo, mimi namshinda urembo, mimi namshinda mavazi ya bien, mimi namshinda nyumba, mimi namshinda hiki na hiki, kila kitu. Wenzangu watumishi, na washinda hivi na kila kitu. Mwenye kuna ile moyo aseme hapashi kukaribia meza ya Bwana. Kumbe wakutangaza kwamba toka nje. Ungeweza kusoma ile mioyo, unaweza kuisema, lakini hauwezi isoma. Mungu mwenyewe. Mungu ndiye anafanyaka. Sasa anasema pia kwamba nous ne sommes pas préparés à recevoir la communion de son corps et de son sang. Wakati hatutawadhe miguu, hatutawadhe miguu, hatutakuwa tayari kukaribia meza ya Bwana. C'est la raison pour laquelle Jésus nous demande de faire procéder la cène du mémorial de son humiliation. Ndiyo maana anatangulizaka kipindi cha kutawadhia miguu ndipo tukaribie meza ya nani? Ya Bwana. Bwana sifiwe. Hakuna mtu mwenye anaruhusiwa kutenga mwingine et d'ailleurs, lakini kuna angalishi, kuna tahadhari.
Kitabu cha 1 Corinthiens 11 29 je pense, wanasema kwamba 26, 1 Corinthiens 11 ni tahadhari ambayo nataka tifungie hapo. 11:26 nasema hivi, maana kila basi kila aulaye mkate huo au kukinywa kikombe hicho cha Bwana isivyostahili atakuwa amejipatia hatia ya mwili na damu ya Bwana. Hata kama hakuna mtu kutoa mwingine, hata kuna mtu kusema kwamba huyu ndio atoke, hauruhusiwi kula meza ya Bwana kama humwamini Yesu Kristo kama mkombozi wa maisha yako, kama aliyekufa kafufuka, kama atakayerudia. Hauruhusiwi. Hauruhusiwi kula meza ya Bwana kama katika moyo wako bado hujatengeneza kukula kula tu kama vile kula tu vingine vingine unavyokula kwako nyumbani, hauruhusiwi. Ndio maana nasema kwamba mwenyewe anakula kula. Kwa ile 27 wanasema amejipatia hatia ya mwili wa damu na damu ya Yesu. Lakini mtu akijihoji mwenyewe, na hivyo aule mkate na kunywa kikombe, maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Unapokula isivyostahili, umefanya sio kama ni siku ngapi Mungu alitangazia meza ya Bwana, ukapata muda wa kutengeneza penye ulikuwa nao naye deni. Kama na deni ya mtu nimwambia ndugu, sina deni na sina malipo, nichukulie kabisa. Usikule juu ya escroquerie. Bali mwenye uko naye deni mwambia, ndugu yangu, nina deni yako, lakini usinihesabu kwamba nilikataa kukulipa, nilishindwa. Unichukulie, nitatafuta tu kwa neema ya Mungu. Mwenye ulikufuru, mwenye ulitukana, fanya nini? Tengeneza naye. Mama na baba walitengeneza, ndugu na ndugu walitengeneza. Alafu moyo kaomba msamaha mbele za Bwana mwana wako. Alafu ndipo meza ambayo inapokaribia tena, mafundisho yanapita, kipindi cha kuosha miguu kinapita, kuosha miguu unatengeneza. Kama ni kosa la ndani lako pekee, unatengeneza katika moyo wako na Yesu, unamwambia nisamehe, nikajua ulipanguza Petro na wengine na Yohana, na mimi unipanguze hii dhambi niko nayo. Unajua mwenyewe ni siri yako, alafu akuosha damu yake, ndipo nakaribia meza. Ni hivyo nasema kwamba baada ya kutengeneza hivyo ndipo nakaribia mkate na damu Yesu unavikula sasa. Usipofanya hivyo, aseme ni hatia, ni hukumu umeitia kwako. Na wanasema kwamba ile ilisababisha wengi miongoni mwa wenye walifanya hili kosa walikufa na ugonjwa wapendwa. Bwana atupatie kuelewa tafsiri au maana ya kula meza ya Bwana. Tulipata kwamba ni kukula maneno ya Kristo, ni injili kuipokea na kuishi maisha yanayofanana na ile ujumbe, ndio kula meza ya Bwana vilivyo. Pia kwa nini hatutenge? Kwa kuwa na Yesu naye hakutangazia Yuda atoke ndani, bali alimtayarisha kwa mafunzo, kwa kumwarifu na kwa kumuosha miguu ili atengeneze. Ndio maana hatutaki kutosha mtu aseme wewe toka nje. Kwa nini watoto? Sababu kwa wakati wa Pasaka hawakuweza kuwekwa nje, bali walikula na wakauliza wazazi hii ni nini, wakaelezwa. Nasi hivyo hivyo tunapokula meza ya Bwana tunakaribisha watoto wetu, tunawaeleza kwa nini tunakula meza ya Bwana. Sasa mnatengeneza katika nini meza ya Bwana? Ni mazao ya nchi, yaani ngano na mahindi ambavyo tunachuma tunavuna katika nchi yetu wapendwa. Ni hivyo tunakula meza ya Bwana. Sasa ina tafsiri gani? Kitabu kinasema kwamba iko meza ya Bwana inatukumbusha kadiri tunapokumbuka kifo cha Kristo ndipo tunakula meza ya Bwana, kwa kuwa bila kifo chake tusingepata uzima, bila kifo chake kama hatupo. Sasa ukumbuke kwamba alikufa msalabani na hana hatia na hana dhambi, ili tuweze kupata uzima. Kuikumbuka ile kifo spesialement ni kukula meza ya Bwana na unakunywa na damu yake, kwa kuwa ndio alisema kwamba ni damu ya agano itakayomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Bwana atueleze zaidi ya haya kwa njia ya Roho Mtakatifu, na tufuatie kuishi vilivyo kufuatana na mapenzi yake, na tuelewe tafsiri ya meza ya Bwana, tuyaishi. Hiyo ombi la kila mmoja wetu wa kipindi hiki, katika Yesu Mwokozi wetu. Amen.